Kikosi cha Zalan FC katika taifa la Sudan ambacho kitachuana katika mchezo wa awali kabisa wa klabu bingwa katika bara la Afrika dhidi ya Yanga tayari kimeanza safari ili kufika hapa Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo huo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Awali taarifa zilikuwa zimesema kwamba mchezo huo ungechezwa katika uwanja wa Chamazi ule ambao unamilikiwa na Azam, lakini baadaye taarifa zikatoka kwamba mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mchezo wa kwanza wenyeji watakuwa ni wao hawa Zalan. Nimepita katika ukurasa wao wa mtandao wa kijamii, wanaonekana hawa mabwana wakiwa wanafanya mazoezi, lakini pia wakiandika kwamba walikuwa katika maandalizi ya mwisho kwa ajili ya kuja sasa Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, ambao kila mmoja kati yao anataka kuwania sasa kufuzu katika raundi hiyo ya kwanza ili kwenda kucheza katika raundi ya pili, na wao wakiwa wameweka wachezaji wao mbalimbali hapo kuashiria kwamba sasa wako tayari kwa ajili ya vita. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, na wao pia tayari wao kupitia maelezo yao wamejiweka tayari kwa ajili ya mchezo huo wa siku ya kesho, ambao pia pengine labda unaweza kuwa ni mtihani kwa Nasruddin Nabi kwa sababu kila kitu amewekewa mezani. Hii ikimaanisha nini? Kwamba michezo yote inachezwa nyumbani kwa maana ya Dar es Salaam. Lakini pia kitu cha pili, wachezaji anao. Sasa huu unakuwa ni mtihani kwa upande wake endapo kama hatoweza kufanikiwa kuwafunga hawa klabu ya Zalan kutoka katika taifa la Sudan.